Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuwaleta watu wenye mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kutangazwa kupitia Maximum TV, na nyinyi ambao mnawatazama hao watu muweze kuwasaidia kwenye yale magumu ambayo wanapitia. Leo hii tumekuja kwenye mrejesho wetu bwana. Nadhani mnamkumbuka huyu mama, ni mama ambaye anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Alisema kwamba moyo wake umetanuka. Baada ya kuambia kwamba moyo wake umetanuka, basi akawa hana uwezo wa kufanya chochote. Alitusimulia kisa chake chote kwamba hata mume wake kaoa, yuko busy na familia nyingineyo, yeye hana msaada wala hakuna wa kumsaidia. Kwa hiyo ikamlazimu sasa aje Dar es Salaam kwa ndugu zake hapa na kuweza kutafuta msaada kupitia Maximum TV. Tulimhoji na wote mliona juzi kwamba alisimulia mazingira yake yote, na baada ya hapo leo hii tumekuja kufuata mrejesho baada ya kupata taarifa kwamba kuna baadhi ya vitu vimeanza kubadilika kwenye maisha yake. Tuende moja kwa moja tukamsikize kwa upande wake, atuambie A to Z nini kiliendelea mpaka leo hii. Habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Pole bwana, nasikia bado unaugulia, yani bado nasikia
Asante.
Hiyo kitu haijakata kabisa.
Hiyo kitu haijakata kwa sababu bado pumzi zinatoka kwa tabu.
Ase pole. Nilikaa nikawa nawaza zile hatua ambazo nilikuwa nazipiga mimi siku nzima toka nilivyotoka hapa, kwamba huyu mtu tumemwacha kule nyuma, lisali moja kalimalizaje? Tulikuwa tunawaza sana, tukasema da, unapitia wakati mgumu sana. Hata sisi tukawa tunasema sisi tunamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa, sio ya maumivu wala mateso, tunaendelea kufanya shughuli zingine kama kawaida, lakini wewe unateseka. Pole sana.
Asante.
Na kuhusiana na damu, naona wakati wote uko na kitambaa. Je, kuna damu bado zinakutoka kila unapokohoa?
Ndio.
Kweli? Hebu geuza watu waone kama damu zipo ama la. Geuza hivi.
Hizi hapa damu inapotema makohozi yanakuja na damu. Kila ninapotema makohozi yanakuja na damu. Zote hizi ni damu.
Ase, pole sana. Mtazamaji, kama ambavyo umeona, yeye kila anapokohoa anakohoa damu. Yaani umeona kama hapo katema damu tupu. Yaani hivi ndivyo ambavyo ipo. Yaani chochote anachokitema ni damu tupu. Haijulikani ni nini kinamsababisha awe hivi, lakini tutakwenda kujua kama je, amekwenda hospitalini na kuna kitu kilichobadilika ama hakuna chochote kilichobadilika. Pole sana, tumeona unapitia wakati mgumu sana.
Asante, nashukuru.
Labda sasa uanze kutusimulia toka juzi tulivyoondoka hapa kwako, kuna kitu gani kimebadilika? Tusimulie hatua moja baada ya nyingine, taratibu kabisa, hata usiende haraka haraka kutokana na hali yako.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kuendelea kunipa pumzi mpaka muda huu, na ninawashukuru uwepo wenu. Kuanzia mlivyokuja juzi ile, mlivyoondoka tu, nuru ikaanza kufunguka, nikaanza kupata simu kutoka kwa watu mbalimbali
Simu ulianza kuzipokea toka mida ya saa ngapi?
mida ya saa 11 Jioni.
Jioni hiyo. Ni dakika chache toka tulivyoirusha habari yako, sababu tulirusha pia saa 11.
Saa 11 jioni hivi ndo nilianza kupigiwa simu na watu wakaanza kunitumia pesa. Nikapigiwa simu na kutumiwa pesa na kupewa ushauri mbalimbali. Mpaka kufika saa 5 usiku nilikuwa nimeshakuwa na kiasi cha pesa kama 700,000 hivi mpaka saa 5 usiku.
Kwa namna kwanza hapo hapo mpaka saa 5 usiku ulikuwa na 700,000. Kwa namna ambavyo ulikuwa hauna kitu, lakini kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 5 usiku una 700,000. Natamani kujua siku hiyo ilikuwaje kwako na kitu gani ambacho ulikuwa unakizungumza ndani ya moyo wako baada ya kuona kwamba sasa hivi nimefikisha 700,000 wakati nimehangaika hata 300,000 tu, nne nilizikosa kwa miezi nenda rudi. Ilikuwaje? Nataka utusimulie jinsi ambavyo nafsini kwako ilikuwepo. Ulikuwa unazungumza nini? Ulikuwa unaongea na wenzako hapa nini?
Kwa kweli nilifurahi sana. Siku zote huwa sipati usingizi kwa ajili ya mawazo na maumivu, lakini siku hiyo nilikosa usingizi kwa ajili ya furaha na kuona siku inachelewa ili kesho yake niende hospitali kwa ajili ya vipimo.
Sasa ulikuwa unawaambiaje hao wenzako, au labda ulikuwa umekaa kimya huambii chochote?
Hapana, nilikuwa nawafahamisha kila kinachoendelea kwamba natumiwa sasa hivi pesa. Mpaka hiyo saa 5 usiku ilibidi niwafahamishe, nikaambia kwa kweli kesho inatakiwa tuende hospitali kwa pesa ambayo imeshapatikana, tuende hospitali kesho. Na kwa sababu ilikuwa ni Alhamisi, na maana Ijumaa ndo asubuhi na mapema Nikaamka najiandaa, sikutaka kuipoteza hiyo siku ya Ijumaa kwa sababu tayari pesa nilikuwa nimeshapata ya vipimo, na Ijumaa mosi na Jumapili nadhani inakuwa sio siku nzuri kwa matibabu. Kwa hiyo nikaona Ijumaa nisiipoteze. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo kesho yake akapigiwa simu ndugu yangu ambaye yuko huko Gongo la Mboto mwisho, akaleta usafiri, alileta teksi.
Ulilipia?
Alilipia yeye hiyo teksi.
Huyo ndugu yako kivipi yani?
Huyo ndugu yangu ni binamu yangu.
Baada ya hapo mkachukua teksi.
Tukachukua teksi tukaenda hospitali. Tulivyoenda hospitali nilienda na vile vielelezo ambavyo nilikuwa navyo kabla.
Vile vya hospitali zingine ulizotibiwa.
Vile vielelezo daktari akavisoma, lakini akasema kwamba hivi tuweke pembeni tuanze upya, kwa sababu kila hospitali vipimo wanajitegemea, kwa hiyo tuanze upya. Kwa hiyo nikaandikiwa vipimo vile. Nilivyoandikiwa vipimo, nimefanya vipimo vingi. Nimeandikiwa vipimo kama 6. Nikafanyiwa hivyo vipimo. Nilivyofanyiwa hivyo vipimo, sikupata majibu ya vipimo vile, niliambiwa nirudi kuchukua majibu Jumatatu ambayo ni kesho.
Vipimo 6. Kabla ya kwenda mbele, tunatamani kujua alikupima nini na nini na nini na nini na nini. Tusimulie vizuri.
Kuna vipimo vingine ambavyo nilikuwa sijawahi kupima, hata sivijui majina.
Walifanyaje?
Waliniingiza kwenye, waliniambia nitoe nguo zote, nikatoa nguo zote, wakaniingiza kwenye kama ile mashine fulani hivi. Na kingine nikaja nikapimwa kama ultrasound, lakini kikawa kinazunguka kwenye moyo. Nikafanyiwa pia na ultrasound, nikachukuliwa makohozi, nikapimwa wingi wa damu, nikapimwa magonjwa yote, yani malaria, UTI, yani vyote, yani magonjwa madogo madogo yote na makubwa, vyote walinipima. Ambavyo gharama yake iligharimu kama 580,000 hivi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa najua vipimo nitakavyopimwa nitalipia 440,000, lakini vipimo vilikuwa vingi, viliongezeka, nikalipia kama 580,000 hivi.
Na hiyo ilikuwa ni hospitali gani umesema?
Muhimbili.
Ah, kumbe ni Muhimbili moja kwa moja. Haukwenda Amana.
Hapana.
Wewe uliamua kutoka moja kwa moja hadi Muhimbili. Hawakukuuliza labda umetoka hospitali gani?
Niliwaambia tu kama moja kwa moja mimi nimetoka Kahama, ila wakaniuliza barua ya rufaa. Nikaambia barua ya rufaa mimi nilikuwa nimeandikiwa rufaa kwenda Bugando, ndo rufaa ambayo ninayo na niliiacha. Lakini nikaona siwezi kwenda Bugando kwa sababu nisikuwa na pesa, ndio nikaja moja kwa moja kwa ajili ya kuwatafuta nyie. Kwa hiyo nilivyoeleza tu kule.
Yaani kwa hiyo uliwaambia kwamba kuna watu ambao wamejitolea wakanisaidia.
Niambia kuna watu ambao wamejitolea kunisaidia ambao wanapatikana huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ile barua ya kwenda Bugando ikawa haina maana kuja nayo.
Ndio wakasema.
Ndo wakaniambia kwa hiyo Jumatatu nifate vipimo, nipate majibu ya vipimo kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kwa hiyo nilipewa tu dawa za kushusha pressure.
Ah, walikuta pressure yako iko juu.
Pressure ilikuwa juu 180 kwa 140.
Na kwa kawaida alitakiwa uone pressure ngapi?
Kawaida inatakiwa iwe 120 kwa 90 au kwa 80.
Ase pole. Haya maradhi ya moyo nayo siku nyingi kabla ya moyo kuwa mkubwa.
Hapana, maradhi haya ya moyo nimeyapata tu baada ya kuwa nimejifungua huyu mtoto wangu.
Ah, pole sana, pole sana, pole sana. Nadhani kila hatua kwako ilikuwa ni ya furaha, si ndio?
Kwa kweli nashukuru Mungu.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika kwa kweli, na naendelea kuufanyia kazi ushauri wa watu mbalimbali ambao wamenishauri kuhusiana na mtoto pia. Wananiambia nimtoe mtoto kwenye ziwa. Wamenipigia watu wengi sana wakinishauri kuhusu hilo, kwamba mtoto huyo anaweza akapata maradhi kutokana na ninavyoumwa, kwa sababu nina dalili za magonjwa mengi ambayo bado hayajajulikana, na maana naweza nikampa mtoto maambukizi. Kwa hiyo nimeanza kuchukua hatua kwa ajili ya kumzoesha mtoto sasa hivi, yani simpi ziwa kabisa, yani labda usiku mara chache sana. Yani sasa hivi nimeshaanza kumtengenezea lishe kwa ajili ya kumzoesha kumwachisha Ziwa.
Na ndio maana niliona kuna kale kadude cha kuwapa watoto, si ndio, ambacho ni kwa ajili ya mtoto kuna nili kunywa, si ndio? Unamfundisha fundisha taratibu aendelee kutumia, si ndio?
Ndio.
Hapo sawa. Lakini pia tunafurahi kwa sababu watu wamekupa ushauri. Najua kuna baadhi ya watu walikuwa kila mtu anakuja anakuambia, mbona hiyo dalili zako kama za ugonjwa fulani, tatizo fulani, tatizo fulani. Hem, tuambie ushauri mwingi na matabirio mingi ya watu yanakuja wakiwa wanakuambia kwamba tatizo lako lafanana na tatizo gani.
Wengi wananiambia nitakuwa nina figo. Wengine wanasema labda unaweza kuwa na asthma. Wengine wamepointi kwenye moyo huo, wanasema waliwahi kuuguza watu wenye maradhi ya moyo wakawa na dalili kama za kwangu mimi.
Lakini pia walicheki na miguu ilivyo vimba vimba.
Ndiyo, madaktari walicheki miguu ilivyovimba, walicheki tumbo. Kwa hiyo nikaambiwa kutokana na majibu yatakavyotoka naweza nikapewa dawa tu kwa ajili ya kuondoa haya maji yaliyoko tumboni au yakatolewa kwa njia nyingine.
Kuna ile namna ya kuweka kimrija alafu yanatoka nje, au labda kwa kunywa dawa alafu yenyewe yanatoka.
Ndiyo.
Lakini pia mkojo si unapata
Mkojo napata.
vizuri kabisa. Inaweza kuwa labda inapungua kwa njia hiyo.
Inawezekana.
Lakini pia ulishia kupima vipimo mfano vya TB?
TB nilikuwa sijawahi kupima.
Kwa nini?
Nilikuwa sijawahi kupima, sikuandikiwa tu na madaktari huko nilikokuwa naenda hospitali, ila nilikuwa nawafahamisha kila ninavyojisikia.
Wewe kwa upande wako hukuwa hata kuwaza kuwashauri, jamani mnipimeni na TB tuone labda nina TB?
Sikuwahi kuwaza kwamba naweza kuwa na TB kwa sababu nilikuwa nahofia tu na hilo tatizo la moyo. Ila kilichokuwa kinanitisha zaidi ni huku kutema damu. Wengi wanasema hakuhusiani na moyo. Kwa nikawa sina jibu kamili.
Na hii kutema damu imeanza zamani sana.
Ndiyo, ina muda kama hivi bado zinaendelea kutoka.
Da jamani, damu zinazidi kuendelea kutoka tu. Yaani kila anapo hata akifanya tu kidogo akitema ni damu tu. Pole bwana, wewe endelea tu kuvumilia hivyo hivyo. Mimi nadhani kuna ahueni imetokea kwenye mwili wako. Yaani hata kama unaumwa na hujafanywa matibabu, lakini kuna uwepesi fulani umekuja, uongo?
Ni kweli.
Hebu tuambie wepesi gani ambao umekuja? Tupo tofauti wa wepesi, yani uzito wako ambao ulikuwa nao na wepesi uliokuja wakati bado hujafanywa matibabu.
Kabla sijafanyiwa matibabu, kwanza kikubwa nilikuwa nahisi tu kufa kufa, kwa sababu nilikuwa sina pesa, alafu tatizo nililonalo naona ni kubwa sana. Yaani nilikuwa naona kama nimebeba mzigo mkubwa mno. Lakini baada ya kuja kwenu na kunitangaza na watu kuanza kunichangia tu, nikahisi kuwa mwepesi, na ushauri watu walionipa nikahisi yani naanza kupona kabla hata sijatumia dawa.
Inaweza kuwa hata chakula ulikula sana siku hiyo, yani kama vile mzima.
Kwa kweli nilikula.
Kitu gani ambacho ulikifanya ambacho waga ufanyagi kabisa, lakini baada ya kuona kwamba sasa hivi Maximum TV wamekuja nyumbani ni kama nuru imeingia, baada ya hapo milango yote ambayo ilikuwa imefunga imefunguka. Yaweza kuwa hata ulijihisi ni mtu mwenye mkosi.
Kwa kweli nashukuru Mungu, siku hiyo kwanza nilipata nguvu. Mimi nilikuwa siwezi kufanya chochote hadi nguo ya mwanangu yoyote ile, yani siwezi hata kufua. Lakini siku hiyo tu mlivyoondoka na nikaanza kutumiwa pesa, kuna nguvu nilipata mpaka nikamsaidia kuosha vyombo huyu mwenyeji wangu, alishangaa sana. Kwa kweli nashukuru Mungu.
Kumbe Maximum TV ni nuru sasa.
Ni nuru sana, na ninawaombea sana muendelee kusaidia watu, na watu huko wasikate tamaa, waendelee kusaidia watu. Hao watu ambao wanakatisha tamaa wenzao, Mwenyezi Mungu awaangamize. Jamani.
Na sio wenyewe tuko pamoja, tunasema iwe kwa risasi, kwa bomu au kwa kisu. Si tutaendelea kupambana kwa ajili ya kutetea haki za watu, lakini pia tutaendelea kupambana kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wako kwenye mazingira magumu. Hatuna uwezo wa kukupa pesa taslimu mkononi, lakini tuna nafasi ya kukutanisha na watu wenye uwezo wa kukuchangia, si ndio? Ikawa ndo sehemu ya sadaka yao. Unajua kuna wengine wanatoa sadaka kupitia wewe. Kwa sasa hivi ambapo wapo huko wanaona kabisa kwamba kile walichokichangisha kimeenda kwa muhusika moja kwa moja na kimefanya mabadiliko. Kitendo cha wewe kusema kwamba umepata hadi nguvu ukafua, kwa Mungu kwao ni baraka kubwa sana, si ndio? Umepata nguvu pako unajiona mwepesi, kwa Mungu kwao ni baraka sana. Umetazama kwa kina ukaona pesa unaanza kuchangiwa, afu unaiona Maximum TV kama nuru, mwangaza watu. Pili ndiye ambapo tunagonga mlango wa nyumba yoyote, maana yake zinaingia baraka. Na hata kama ulikuwa kuna mikosi, Kujihisi kwamba ni mtu ambaye kama vile umelogwa, umefanyiwa vitu ambavyo labda kibinadamu sio vya kawaida vinavyokufanya ujione wewe ni mwenye mkosi usiokuwa na kuelekea. Maana yake baada ya sisi kufika unajiona una nuru, si ndio? Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ambayo yaweza kuwa tutakuvusha kutokea kwa watu wanaotutazama ambao wanajua nini kinachoendelea juu ya afya yako, si ndio? Kwa endelea kumshukuru Mungu, lakini pia endelea kuwaombea na hao ambao wamekuchangia, kwa sababu lengo la wao kutoa kile ambacho likitoa maana yake ni kwamba wapate thawabu kwa Mungu, si ndio? Yaani maana yake ni kwamba milango ya rehema pia ipitishwe kupitia wewe, si ndio? Waweze kufanikiwa mambo yao kupitia wewe, si ndio? Kwa hiyo wanatoa sadaka ili na wenyewe wabarikiwe na Mungu, si ndio? Kwa hiyo ndo maana halisi. Kwa hiyo tunataka tujue kitu kinginewe sasa. Kwa familia yako labda hakuna hata mmoja ambaye yuko kule Kahama, mume wako au yoyote anakupigia simu kujua nini kinaendelea?
Ndugu zangu tu wananipigia simu sana na wamefurahi sana, wanakuombea sana dua. Na mama nilizungumza naye akafurahi sana, ndio.
Mama mzazi. Mama anasemaje?
Mama amefurahi sana, yani sana, maana anakwambia alikuwa ameshafikia hatua ya kuwaza ikiwezekana auze hata mashamba ili mimi nipate matibabu. Lakini pesa ambayo walikuwa wanataka kumpa ni kidogo mno kwa kuuza mashamba.
Kwa hiyo wewe ndio ulimpigia simu ukamwambia mama?
Ndio.
Ulimpigiaje? Mtu simulie tumsikie mama yetu anasemaje.
Nilimpigia nikaambia mama kuna msaada nimepata, kuna watu wanasaidia watu, nilizungumza nao kuwaomba. Kwao wamekuja na wao wamezungumza na watu, watu wameanza kunisaidia. Yaani alifurahi sana, yani sana. Akawa anasema kwa kweli Mwenyezi Mungu awazidishie hao watu wanaosaidia watu, waendelee kusaidia watu, kwa sababu mtu anaweza akafa kwa kukosa matibabu.
Na huwezi amini kuna watu wengine yaani vitu tunakutana nao na unamuona yuko hatua za mwisho kabisa kupoteza dunia eti kwa sababu amekosa 50,000 tu au laki tu ya kwenda kutibiwa. Nafahamu hilo? Wapo wengi tunakutana nao kabisa, unaona mtu yani ameshakata tamaa na hana pa kuelekea na hata uhai wake unaenda kuwa mwishoni kwa sababu amekosa shilingi 100,000 tu ya kwenda kutibiwa.
Ndio wapo wengi tu.
Lakini pia sisi tunafurahi. Na mume wako vipi? Hata simu ya bahati mbaya hajapiga?
Hajapiga.
Wala hataki kujua kinachoendelea.
Nadhani atakuwa hajaona kwa sababu hana simu kubwa.
Si tu pande zote za kuwa hata marafiki zake wameona au watu wa karibu.
Labda wameona akawa hajafuatilia.
Mara ya mwisho kusikia sauti yake ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kusikia sauti yake kabla sijaja huku.
Alikuwa anakupigia?
Alikuwa na, kuna siku alipiga yeye, alipata taarifa mtoto anaumwa, akapiga simu.
Na ukiwa unaongea naye unaongea naye kawaida tu bila tatizo la aina yoyote.
Naongea naye kawaida kwa sababu yeye ni mtu mzima na ameamua kufanya maamuzi yake hayo. Namwachia Mwenyezi Mungu.
Anaona wewe anaumwa magonjwa yenyewe hata haeleweki wa kazi gani sasa. Ndio.
Ndio.
Hapa sasa hivi unajihisi joto ndio maana jasho la kutoka.
Na joto kali mno.
Joto kali sana. Jose washa feni hapo. Washa feni, lakini tuendelee kuzungumza. Mpaka sasa hivi hapa, si ndio? Taarifa kamili ni kwamba majibu kesho, si ndio?
Ndio.
Kesho nenda saa ngapi?
Naenda asubuhi tu mapema.
Asubuhi mapema. Alafu mida saa ngapi tutatupigia simu tuje?
Sijajua nitarudi saa ngapi kwa sababu hata siku ile tulivyoenda tulichelewa kurudi kweli, tulirudi hapa usiku kabisa.
Na kula kila kitu ni kule kule.
Huko huko.
Sawa, si tumefurahi. Neno moja kwa ajili ya watu wote ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Maximum TV, waambie vile ambavyo unajisikia, lakini pia endelea kuwaombea wale ambao wanakuchangia, tuombee na sisi kwa sababu tuna mamitihani kibao hataeleweki, lakini amekuja kuja, tunajua kwa sababu tunafanya mema na mashetani wanatumika sana kwa ajili ya kuharibu mipango hii mizuri ambayo pia Mungu kwake inampendeza. Toa lako moja kwa ajili ya watazamaji wote.
Nawashukuru watazamaji wote, nawaombea dua wote walionichangia na ambao hawajanichangia pia, walionipa ushauri wote nawaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie kheri. Pia walioahidi nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie wafanikishe, watimize ahadi zao. Pia nakuombea sana dua kaka Zahiri, Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia na kukupigania, akujalie kufungulie vitu vikubwa, ikiwezekana umiliki ma TV makubwa makubwa kutokana na unavyojitoa kusaidia watu. Umesaidia sana watu kutoka kwenye hali ambayo mtu hakutarajia na akaingia kwenye hali ambayo hakuitarajia. Mwenyezi Mungu akusimamie sana na wapiganie nyote, na kaka Fabi na wengine wote ambao mko katika Kundi moja, Mwenyezi Mungu awaongoze, awaepushe na vitu vibaya vyote, wabaya wote wanaokudhanieni mabaya, Mwenyezi Mungu awaangamize. Nashukuru sana.
Mtazamaji, nadhani umemsikiliza dada yetu, amezungumza mengi juu ya hali yake ambayo anapitia, amezungumza juu ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia kile ambacho anakitarajia. Tumuombee tu uzima, kwa sababu yeye pia ni sehemu ya ushuhuda wa kile ambacho nakifanya kwa jamii, lakini pia ametuombea sote kwa pamoja kwa namna ambavyo tunajitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia moja ambalo hatukufahamu ni kuhusiana na michango. Michango kutuambie
Michango
hivi watu wamekuchangia kwa hivi toka tumekuja siku zile mpaka leo ni siku ngapi?
Siku tatu.
Kwa hiyo ndani ya siku tatu hizi zote mpaka leo tunavyoongea na wewe, michango ambayo umeipata ni gharama gani?
Michango ilianza siku ile jioni mlivyorusha habari mpaka jana. Leo hamna mchango ambao umeshaingia. Lakini mpaka kufikia jana hiyo, na nikitoa na zile, nikichanganya na zile za vipimo, 1.5 milioni ishafika.
1,500,000.
Ndio.
Tufanye siku moja tu kwa sababu imeanza saa 11 jioni mpaka jana. Kwa hiyo siku moja na nusu, si ndio? Ehe, au tufanye masaa 24. Yaani umechangiwa kwa siku moja tu iliyokamilika, tuseme hivyo, si ndio? Siku moja iliyokamilika ambayo hata masaa 24 hajafika, ambaye sana 1,500,000, si ndio? Basi tunashukuru watu, lakini pia tuendelee kuwasisitiza kwa sababu kama vipimo tu vile vichache vya kwanza umeambiwa 580,000, si ndio? Maana yake bado inakuhitaji na pesa nyingi kuweza kutibiwa. Vile ni vipimo tu. Wakishajua tatizo wanakuambia gharama za kwanza kufanyaje, kuanza kutibiwa sasa, kwamba unatakiwa upate hii huduma hii huduma hii. Kwa hiyo lazima watu endelee kuchangia kwa wingi zaidi, na sisi jukumu letu tutakuwa tuko pamoja, tuendelee kuwa hivi hivi kwamba tupe tu taarifa za maendeleo yako, afya yako wewe na mwanao, kwa sababu pia inabidi uje umpime mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Maana baada ya hii hali inabidi sasa na wewe uje umchukue ukampime, achekiwe chekiwe, ili kama labda baada ya kuwa na wewe kuna maradhi mengine ambayo anaweza akawa ameyachukua kutoka kwako, basi akakaa sawa, akatibiwa, mtoto akawa salama, si ndio?
Ndio, inabidi na yeye nimfanyie vipimo kwa sababu hizi siku za nyuma hivi alikuwa anatokewa na vidonda kwenye mdomo. Kwa hiyo na yeye itakiwa baada ya mimi tu kupata majibu na yeye nimfanyie vipimo mwanangu na yeye ili aweze kuwa salama.
Jambo zuri. Basi sawa, endelea kutupa taarifa ili mradi sisi tuwe pamoja na wewe kuendelea kuonyesha ndugu zetu wanaotazama sasa hivi kwamba hali yako inaendeleaje, sawa?
Sawa.
Na Mungu akubariki, afya yako endelee kuwa sawa mpaka pale ambapo utapona kabisa, sawa?
Amina.
Yeah, najua jambo lako yaweza kuwa ikawa kubwa kama ambavyo unalitazama, lakini kwa Mungu ni dogo sana, si ndio?
Ni kweli.
Haya jamani, tuendelee kumchangishia huyu mama yetu ili mradi aendelee kupata matibabu yake kwa kina zaidi. Namba zake ni hizo hapo chini tumeziweka, endelea kumchangia ili mradi maisha yake yabadilike na kila kitu kikae sawa kama ambavyo inahitajika. Mimi naitwa Zahir Hussein, Instagram tunatumia Maximum TV Online, lakini pia mimi mwenyewe natumia Official Zahir TZ na Fabian Kisaka ndio jina lake hilo hilo la Instagram, lakini pia tuko na Jose Msafi, kwa hiyo unaweza kumcheki pale, yeye ni shuta mlengaji na hakikisha picha zinakuwa fresh kabisa, tunaonekana vizuri kabisa. Unaweza kumcheki kwa jina la Jose Msafi, yupo Instagram pia. Endelea kuwa na sisi, kuna vitu vingi zaidi tumekuwekea kwenye Instagram account yetu. Mimi natumia Official Zahiri au Official Zahiri TZ, ni check pale. Till next time.